Saa ilikuwa saa 7 usiku. Mvua ilikuwa inanyesha kwa nguvu. Giza lilitawala mtaa mzima wa Kinondoni. Umeme ulikuwa umekatika tangu saa 11 jioni. Flora alikuwa peke yake nyumbani. Mumewe alikuwa safarini kikazi Arusha. Akiwa amejifunika kanga sebuleni na kusikiliza redio kwa kutumia betri. Ghafla akasikia mlango wa mbele ukigongwa. Alishtuka, maana hakutarajia mtu yoyote, hasa saa hiyo ya usiku. Akaita kwa woga, "Nani huyo?" Kukawa kimya. Akagonga tena, safari hii kwa nguvu zaidi. Flora alipofungua dirisha la sebuleni kidogo kuangalia, hakumuona mtu yoyote mlangoni. Lakini mvua ilikuwa bado inanyesha na upepo ukivuma kwa fujo. Alirudi ndani, akaanza kutetemeka. Simu yake haikuwa na chaji. Redio ilikuwa ikipiga mziki wa polepole wa usiku. Dakika 5 baadaye tena. Safari hii mtu aliongea, sauti nzito ya kiume, ya pole na nzito. "Nisaidie, naomba maji." Flora akasogea polepole hadi mlangoni, akijifunika vizuri na kuuliza, "Unaitwa nani?" Kukawa kimya. Akachungulia kwenye tundu la mlango, hakuona mtu yeyote. Lakini alipogeuka na kurudi sebuleni, alikuta glasi ya